Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amechukizwa na biashara za magendo zinazoendelea katika wilaya Kyerwa mkoani Kagera, hivyo amewataka viongozi wa wilaya hiyo wajipime wenyewe. Pia Waziri Mkuu amemwagiza meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera Adamu Ntoga kumsimamisha kazi ofisa wa forodha katika mpaka wa Mulongo Peter Mtei kwa tuhuma za kujihusisha na biashara za magendo. Ametoa agizo hilo Oktoba 9 wakati akizungumza na viongozi wa mkoa wa Kagera katika kikao cha majumuisho ya ziara yake ya kikazi ya siku 4 mkoani hapo kilichofanyika mjini Bukoba.
Kuna mialo ile mingi ile ndio inafanya kazi kubwa sana kule Kyerwa. Kuna mwalo wa Chebukuku, Chibukuke, Chamusaita, Chamuseija, Katanga, Omekatoma, Nyakasinga, Kamisango. Hii ndio mialo inayotumika kufanya biashara za magendo. Watumishi wenye mamlaka ya ulinzi wote walikuwa wanajua kwamba mialo hii inatumika na hakuna kinacholindwa na vitu vinatoka. Wakati serikali imeagiza hatuhitaji biashara hii ifanyike kwenye eneo hapapo wewe upo. Na wakati mwingine askari wengine wanakwazwa kwa sababu wanaofanya kazi hiyo ni watumishi tu wa umma, wengine wateuliwa wenye madaraka makubwa kwenye maeneo hayo, kwa kuwatisha au kwa influence, badala yake mnaletea madhara. Na viongozi wakubwa mnatajwa sana, na hasa Kyerwa, kwamba mnashiriki kwenye Butura. Sinaeleza hapa juzi, mkurugenzi kufacilitate, mwenyekiti wa halmashauri mnashughulikia, mna facilitate hiyo biashara. Mbadilike, msijifiche, kikamatwa wazi, hatua kali itachukuliwa juu yenu, kama ambavyo tumeanza kuchukua hatua. Kwa lazima tuelezane ukweli hapa, kila mmoja ajue kwamba sisi hatuna kuficha ficha mambo. Kyerwa haipendezi. Kwa viongozi wenye dhamana mjipime kule. Lakini kwenye mipaka huko tunaona vitu vinapita na watu wapo. Tuna TRA, hakuna kazi inayofanya. Meneja TRA mkoa upo? Unajua mpaka wa Murongo? Vipi, mbona magendo yanapita na wewe upo? Au kuna mtu umemkabidhi kule? Nani analinda kule?
Kuna afisa in charge pale
Anaitwa nani?
anaitwa Nasoro Ibrahim.
Nasoro Ibrahim.
Ndio.
Mipaka yako watu unaijua?
Ndio.
Hii mialo unaisoma unaifahamu?
Baadhi naifahamu mkuu.
Na ule mpaka wa Mtukura unaujua?
Ndio.
Na kuna TRA wako pale.
Ndio.
Mbona Butura inapita?
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa kuna matatizo pale, tukafanya mabadiliko. Huyu in charge sasa hivi ni mgeni, yule mwingine tulishamuondoa.
Ulikofanya mabadiliko wapi?
Pia Mtukula.
Mtukura eh?
Ndio.
Ulimuondoa ulimpeleka wapi?
Tulimpeleka Kabanga, pia tukachunguza tukaona hafai, tumeshamuondoa sasa hivi yuko Isaka bandari kavu.
Unamhamisha hamisha wa nini?
Nilipewa maelekezo.
Na habari ulimuondoa Mtukura ukampeleka Murongo. Na sababu ambazo ulimtoa Mtukura ni kwa sababu hakuna mapato yalikuwa yanapatikana na fedha yote anaichukua yeye, anashikiana na mnahamisha tu, mnahamisha ubovu huku mnaupeleka Mtwara.
Mimi mkuu sihamishi, ila mkuu wangu wa makao makuu ndio anatekeleza hayo.
Mkuu
Yaani kamishna wa makao makuu ndio sisi tunatoa
anashauriwa na nani?
tunamshauri sisi.
Yeye anawajua wote, anahamisha tu. Sio wewe mpaka unashauri kwamba huyu hamishe huyu peleka. Victor Mtei imemtoa Mtukura kwa kusababisha kushuka kwa mapato ndani ya TRA. Mkaona hafai mkampeleka Murongo. Lakini Victor Mtei ndio anachukua rushwa za Kahawa yote inayopita pale na bidhaa nyingine za kutoka Uganda kuingia hapa. Mkasema huyu hafai, mmempeleka Murongo. Na Murongo kakaa pale hafai, amesababisha hasara, mkamhamisha. Hujampeleka nani wewe? Ngara, Rusumo. Sio wewe, wewe umekuja, lakini ana barua ya Rusumo kutoka mwezi Aprili. Ndio naisia leo.
Yuko pale pale mkuu Murongo.
Ana barua ya kuhama. Na hajahama mpaka leo. Mpaka tarehe 5 mwezi huu alikuwa hajahama. Barua ya mwezi wa 4, miezi mitano. Na wewe ndio umemwambia asihame. Unakubaliana na mimi hilo? Sio wewe.
Sio mimi.
Kwa nini amebaki pale? Hana barua na amebaki hapo hapo ili aendelee na magendo hapo hapo. Hata juzi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2018 aliachia gari namba T 957 AXF Fuso lilikuwa na bidhaa za magendo za Bwana Erasto Muga kutoka Uganda na akachukua milioni 2.5. Wewe una security system yako pale. Kwa hiyo anaendelea kuchukua rushwa baada ya kuondolewa. Bado yuko na anachukua rushwa na anaendelea kuleta athari pale. Atakiwa aende Rusumo na mnampeleka Rusumo ili akapunguze mapato kule. Sasa mwandikie barua kusimama ile.
Natekeleza mkuu.
Ndio.